Baraza la Sanaa la Zanzibar linazuia taasisi kwa jina maarufu tunaita mabaa hususan, ambayo yanafanya shughuli za sanaa na burudani ndani ya Zanzibar kupiga miziki ambayo inakwenda kinyume na utaratibu uliowekwa. Katika miongoni mwa taratibu ni kwamba mabaa yote tunataka yawe yamejenga maeneo maalum ya kudhibiti sauti. Mabaa yoyote ambayo haina maeneo haya tunaita soundproof, tunazuia kufanya shughuli za sanaa na burudani kuanzia siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024. Uamuzi huu haukuja tu kwamba labda tumeamua kuzuia. Lengo la uamuzi huu ni kuitaka jamii yetu kubaki salama dhidi ya maudhi yanayotokana na sauti za upigaji wa mziki katika maeneo ya mabaa, ambapo watu wa ibada, wafanya biashara hususan biashara ya utalii, wanafunzi ambao wamo katika maskuli yetu mbalimbali, lakini pia jamii kwa ujumla imekuwa ikiathirika kutokana na upigaji wa mziki kiholela katika maeneo mbalimbali ya mabaa. Lakini pia niseme hatua hii lengo lake pia ni kuweka ustawi mzuri wa kijamii. Hatuna dhamira mbaya ya kukwaza shughuli za sanaa na burudani. Tunataka sana, tunapenda sana serikali yetu hii inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia mama yetu Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, ni wapenzi wa sanaa na burudani. Lakini kwa vile kuna wananchi wanaoongoza, tunachotaka kwa pamoja ni kutoa fursa kwa sanaa na burudani yenye kufuata maadili, mila, desturi na ustawi wa kijamii. Kwa hiyo kwa sasa Baraza la Sanaa halitatoa leseni katika maeneo ya mabaa ambayo hayana maeneo maalum ya kudhibiti sauti, tunaita soundproof. Kwa maeneo ambayo tayari yameshajenga maeneo ya soundproof, tutaendelea kutoa leseni katika maeneo hayo, lakini pia kuendelea kuyasimamia kufanya shughuli za sanaa na burudani kwa misingi ya taratibu, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo ipo na tunaendelea kuwapatia. Sisi Baraza la Sanaa tumejipanga kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya serikali, ikiwemo Jeshi la Polisi, ofisi za wakuu wa wilaya, masheha, wakurugenzi wa manispaa pamoja na halmashauri, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunadhibiti baa ambazo zinapiga mziki usiozingatia taratibu, zikiwemo hizi za uwepo maeneo maalum au kujenga maeneo maalum ya kudhibiti sauti. Kuanzia kesho, sisi na mamlaka ambazo nimezitaja tutakuwa tuna operation kali ya kudhibiti na kuchukua hatua kali kwa taasisi ama mtu yoyote atakayekwenda kinyume na taarifa hii. Baada ya hayo, ni waombe wananchi, wamiliki wa mabaa, lakini pia na wapenzi wa sanaa na burudani wakiwemo ma DJ, wasanii na mashabiki, tushirikiane ili kustawisha sanaa na burudani yetu ndani ya Zanzibar, kwa sababu sisi Baraza la Sanaa tunaamini sanaa isiyofuata miongozo na taratibu inaweza ikawa ni sababu ya uharibifu wa aidha maadili, mila, lakini pia uvunjifu wa sheria na kanuni.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.